Kile kiapizo, mchawi huwa anafanya kitu kimoja ambacho hiki kitu huwa ni kibaya sana katika maisha. Kuna vitu hufungamanisha, haitopendeza kuvitaja hivi vitu kutokana na mazingira na hali husika. Tuseme insha Allah. Anapokuwa amevifanya hivi vitu, huwa anatumia aina ya miti ijulikanayo kama haijal na faijal. Anakuwa anakuja kukupiga aina fulani ya muhuri. Huu muhuri huwa ni mfano wa chale ndogo sana ambayo inaweza ikakaa hapa baina ya jicho na jicho, inaweza ikakaa pembeni juu kidogo ya jicho, lakini kwa pembeni, inaweza ikakaa katika ubavu wa kushoto, inaweza ikakalia hapa pembeni ya sikio, lakini huwa ni kucha ndogo sana, mfano wa mtu aliyepigwa kucha kama kufinywa, lakini mfano wa chale ambayo imekuwa kuukuu. Na hata huyo mtu utakayemkuta na ile alama, ukimuuliza uliwahi kuumia, atakwambia hapana. Uliwahi kujichanja? Hapana. Uliwahi kujichana? Hapana. Hii alama ya kucha imetoka wapi? Tumsalie Mtume. Ile ni sign, yani ni kama antena, yani yeye kule ana screen alafu wewe una antena, yani wewe ni antena, yeye ni screen. Kwa hiyo anapotaka kuangalia mitambo yake kuhusu wewe, kuna kitu huwa ana connect. Ni vipi? Anaweza akaandaa nyumbani kwake kama kagarden fulani hivi, kama kabustani ka ajabu ajabu tu, lakini hata kabustani hakana tamaduni ya kumwagiliwa. Tumsalie Mtume. Hakana tamaduni ya kumwagiliwa, kwamba kila siku yeye asubuhi anaweza akapita tu pale mara moja akatazama tazama akaondoka, jioni katazama tazama akaondoka. Lakini pale anakuwa anasoma mwenendo wako wewe wa maisha yako baada ya kukuroga unaendeleaje. Akikuta ule mti unachanua, maana yake uchawi aliyokufanyia unafanya kazi na wewe unateseka. Akikuta unanyauka, anajua kwamba wewe sasa kuna sehemu unatibiwa. Kwa atakachokifanya atachukua kama vimaji, kumbe ana dawa zake mahsusi, anakuja kumwagia katika ule mti. Akimwagia tu ndio pale utakapostaajabu. Ulianza kutibiwa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu ulikuwa unaendelea vizuri sana, alafu siku ya nne umefungashiwa dawa, unaambiwa ukatumie siku 7, na umepewa zile dawa za kwenda kutumia siku 7, ndio umekuwa unaumwa kuliko kabla hujaenda kutibiwa. Ndivyo sivyo? Mpo hivyo? Hampo baadhi yenu? Tumsalieni Mtume, sallu ala nabii. Sasa pale manake anakuwa ameboost kwamba hiki chuma irudi tena, huyu anataka kunizidikete nani mpuuzi. Sasa ili uweze kutibika kwa urahisi na uhalisia wa hali, lazima upate aina ya mchanganyo wa dawa mahsusi. Hizi dawa mahsusi zinakuwa dawa takriban aina 21. Katika hizi dawa aina 21 inatakiwa ipatikane miti ama mazao au mafuta ya mimea yasiyopungua mafuta 16, ikiwemo mafuta ya figiri. Najua unaweza ukastaajabu leo, figiri na mafuta. Ndio, figiri na mafuta. Wewe hujatembea utajuaje? Kuna mafuta ya mchaichai, unaweza ukastaajabu, hivi kuna mafuta ya mchaichai? Ndio, yapo. Kuna mafuta ya mkunazi, usistaajabu. Kuna mafuta ya vitunguu maji, unaweza ukasema hey, mpaka vitunguu maji. Maana hata hapa wengine wale wanaweza kusema sasa shehe hapo tena hiyo sio tiba ya kisuna. Unajua tofauti inakuja ni lugha. Hata mfano hapa Saudasi ni mbegu za vitunguu maji. Sasa mtu anaweza akavimba hapa akaona kama kitu cha ajabu, mafuta ya hapa sauda hamna. Sasa utastaajabu nini wewe? Tumsalieni Mtume. Habati rehani. Rehani si hivi kivumbasi. Si ndio rehani? Kwa hiyo ukienda kule ukiambiwa habati rehani unanunua. Ukija huku ukiambiwa bwana tutafute nani mbegu za vivumbasi mpaka tuzipate leo. Utakuwa mjinga wewe. Tumsalieni Mtume. Kwa kuna aina ya mchanganyo wa vitu mahsusi. Kisha uje upate unga wa haijal na faijal. Kwa sababu yeye alipokuja kukudhuru alitumia haijal na faijal. Na kawaida mwiba ulipoingilia ndipo unapotokea. Unapokuja kupata unga wa miti hiyo ukichanganya pamoja na hayo mafuta, ndio inakuja kupatikana ile dawa konki ambayo tunasema jini toka mwenyewe. Tumsalie Mtume. Tumsalie Mtume. Nasema jini toka mwenyewe, popote ulipohudhuria uondoke. Ndio pale kikigongwa kisomo mtu anashangaa, mbona hii hali mimi haijawahi kunitokea? Huyo jini anang'olewa atake asitake. Lakini niliwaeleza siku moja ya kwamba visomo pia vinataka maarifa. Ndio maana unaweza ukastaajabu kwamba toka tumeanza dua katika viwanja hivi hatujawahi kurudia dua. Sijui mtakuwa mnakumbuka hivyo, kwamba hakuna dua ambayo iliwahi kusomwa alafu imerudiwa tena. Kama ipo niambie kwamba ustazi, dua ya siku fulani ndio dua ya siku fulani.
Hazifanani, kwamba kila siku zinabadilika kutokana na aina ya kasabu zinazotumika. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah, tuseme tena insha Allah. Ndio tunaposema dua ni maarifa maalum. Kwa hivyo inapokuwa imechanganywa hii, miongoni mwa kazi zake kubwa ni kwenda kuua utendaji kazi wa ile mihuri uliogongwa. Na tuliwahi kusema kwamba chale za wanga zimegawika takriban aina sita. Kuna aina ya chale za mwanzo kwa mtu ambaye anafanywa kigodoro na wachawi. Yaani kuna mtu ni kigodoro cha wachawi. Mtu huyu ni yule ambaye wachawi wanapotrain watoto wao kwa ajili ya kuwafunza mambo ya uchawi. Na hasa kwa wale watoto chini ya miaka 6 huwa wanaweza wakakuthibitishia kwamba tunasafirigi na bibi tunakwenda sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kama wapo wanaweza wakanyosha vidole wanaosafirigi na bibi zao usiku. Umeona shughuli? Sallallahu ala Muhammadi. Sallallahu ala Muhammadi. Ndio muulizaje vizuri sasa. Sio mnakaa nao tu. Afu mtu atanifuata baadaye, ustazi kweli si kweli? Sasa mwenyewe sikanyosha mimi nimpinge bwana. Sallu ala nabii. Kwa hao sasa wanapokuwa wanafundishwa jinsi ya kuingia na kutoka katika nyumba za watu, kuna watu maalum wenye mihuri maalum, ambapo dalili za watu hao mara nyingi huwa wanakuwa na tabia ya kuota wanakula kula vitu visivyoeleweka, wanafanyishwa kazi, yani kazi wakiamka wamechoka kisawasawa. Na usistaajabu mtu akiota analima, akiamka asubuhi vumbi mpaka kwenye magoti. Tumsalie ni Mtume. Huyu ni mtu ana chale za kigodoro cha wanga. Kuna mtu ambaye ni mchawi mwalikwa. Yaani unaweza kuwa na rafikio mchawi, katika vikao vyao vya kila weekend wamekupendekeza wewe kuwa miongoni mwa marafiki zao wanaokuhitaji. Unajua ni kawaida chama chochote kumtamani mtu, si ndio hivyo eh? Mfano hata ya nini Simba si walimtamani Morrison wakati yupo Yanga, si ndio hivyo? Na Yanga si wamemtamani Deo Kanda akiwa Simba, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni kawaida ya kutamani mtu kuja katika chama chako. Hata ACT Wazalendo si wamemtamani Membe kwenda ACT, si ndio hivyo? Kwa hiyo hutokea wakamtamani mtu akamwalika. Sasa mchawi anapokutamani wewe Bi Mwajuma, hawezi kukufuata kwamba Bi Mwajuma tumekuchagua kule kwenye kikao chetu. Hawawezi kufanya hivyo, ila wanaanza kukupandikizia vitu kwanza. Tumsalie Mtume. Na vitu hivyo kwanza, kuna aina ya kakitu huwa watakulisha mfano wa korosho au karanga. Ukila usipotema, maana yake umekubali kualikwa, watakugonga mihuri yao. Kwa sasa ndoto zako wewe utakuwa ni mtu unayesafiri, hujui unakwenda wapi. Ima uko kwenye vikao, lakini hivyo vikao upo aidha kwenye kitengo cha upishi au kitengo cha uandazi, lakini kabla ya kula umestuka. Wewe ni mchawi mwalikwa. Na kuna mtu ambaye kimvuli chake kinatumika uchawini. Huyu mtu ndoto zake mara nyingi huwa anaota anasafiri au amebeba mizigo hajui yaendako. Tumsalie ni Mtume. Tumsalie ni Mtume. Halafu pia huwa anashutumiwa sana. Watu wanakuwa na tabia ya kumshutumu kwamba fulani mchawi, fulani mchawi, fulani mchawi, fulani mchawi. Halafu yeye mwenyewe uchawi haujui. Mama wa watu hubaki analiaga tu. Kwa nini naitwa mchawi? Ni mchawi, watu wanakuona kweli kivuli chako. Tumsalie ni Mtume. Kisha mtu huyu katika kuwa ametengenezwa hivi, kama atakuwa alitema kile kitu baada ya kulishwa, maana yake amekataa. Anapokuwa amekataa, wachawi huwa wana tabia ya kujihisi, wanahisi huyu baada ya kukataa, je, hajatujua? Ndio swali la msingi. Kama katujua ana dhamira gani? Na kama hajatujua kwa nini hajajua? Basi wanaamua kukufanyia jambo la kujishughulisha, upambane na hali yako, usishughulike na wao. Wanakupiga mbigili, unapigwa vichomi, kila siku mgonjwa wa miguu na kiuno, mgongo umenoki, kila siku unaumwa. Mbaya zaidi, una uwezo wa kuumwa huku unanenepa hata miaka 20. Tumsalieni Mtume. Tumsalieni Mtume. Utakuwa unajiulizaga tatizo nini? Umekataa, shogayo ukakualika umekataa. Tumsalieni Mtume. Kuna aina ya mihuri ambayo kwa mtu ambaye ni ametoka katika uzazi wa uchawi. Yaani kuna mtu wazazi wake ni wachawi, lakini yeye mwenyewe hajawahi kuhusishwa na chochote katika uchawi, ila ni mtoto wa uchawini.
Huyu mtoto wa uchawini huwa ana kitu kimoja wanamtengenezea. Tumsalie Mtume. Wanaweza wakamtengenezea jambo moja, aidha akili yake ikawa haiwezi kuvumilia na kufurahia swala zima la mahaba, yaani ile ladhatul mahaba kwake huwa inatoweka kabisa. Hata kama ataishi na mwenza, basi huyo mwenza ujue tu ndio ile kwamba ndio hivyo tunaishi wote humu ndani, sasa nisipofanya hivyo itakuwaje? Ndio ile aya, yani kama vile aya ridhika wewe, fanya uridhike wewe, fanya uridhike wewe, si nataka. Lakini yeye hana hisia yoyote. Tumsalie ni Mtume. Na kama ni mwanaume, basi ile hamu huwa inakujaga inakata, alafu anakuwa mlevi mbwa. Hata kama atakuwa na kazi nzuri namna gani, lakini huyu mtu hatakujaga kuwaza juu suala la ndoa. Yeye mke wake ni pombe tu, anawaza kwenda kulewa, apate pesa akalewe, apate pesa akalewe, mwisho wa yote bange, teja, mwisho wa kazi. Unaona bwana, ule mkono utabaki kwa ajili ya kutolea maji machafu tu, mambo mengine hamna. Si hapo hapo, mbona mmekaa kimya? Sallallahu ala Muhammadi, sallallahu ala Muhammadi. Kisha kuna chale zile za watoto wa kifalme ambao baba zao, bibi zao, babu zao ni wachawi, na wao wanarithishwa mikoba, nao wana mihuri yao. Kwa kuna aina kwa aina, ambapo hizi unapokuwa unataka kutibiwa, leo hii unaweza ukamkuta binti ameamua kuwa babi, sijui tutakuwa tunaelewana wazee, babi yaani dada poa, ameamua kuwa hivyo, kwamba ameamua sasa uchumi anao mwenyewe autumie. Lakini ukija kuangalia silsila ya huyu mtu, kila anapomaliza akishapokea pesa yake sasa kaweka mfukoni, anaanza kulia, mpaka huyo mteja wake anaweza kamuuliza, sasa kinachokuuliza nini? Utamsikia shida hizi, mimi ningepata niolewe, lakini nani atakayekuoa wewe? Kila mtu anakujua. Tumsalieni Mtume. Mwenyezi Mungu awastiri na Mwenyezi Mungu awanusuru. Lakini hawa kila siku ya kazi yake kujuta, lini nitatoka humu? Hana njia ya kutoka kwa sababu tayari kisha gongwa mihuri. Huyu mtoto unaweza kukuta alitumikishwa, alirushwa utotoni, alafu alivyokuwa mtu mzima, kutokana aidha na mifumo ya maisha fulani au kwa hali fulani imesababisha awe mbali na yule mwalimu wake. Kwa kule kuwa na mwalimu wake, ili asije akatoa siri, anapigwa mfano wa uchizi. Mfano wa uchizi ndo anakuwa mlevi mbwa, au anakuwa mtu anakuwa dada poa ambaye hajielewi, haelewi hata moja. Familia nzima inafanya kazi ya kumdharau. Nani huyo? Sasa simjui huyo nani? Aliyesema nani? Yaani nikieletoa habari kwanza akasema nani? Fulani. Achana naye. Yaani tayari wewe kwamba ni mtu ambaye hupasi kusikilizwa maneno yako. Maanake hata siku ukimwambia mtu, yani umesimama barabarani umwambia mtu, bwana gari hiyo, mtu sauti ya nani? Si ya Fatuma hiyo. Alafu anagongwa kweli sasa. Sababu amekuwa hathaminiki, kumbe hata mwendawazimu akisema gari hiyo, geuka kwanza utazame. Tumsalieni Mtume. Tumsalieni Mtume. Kwa watu wamegongwa mihuri ya namna hiyo. Na kuna watu ambao wamegongwa mihuri. Sallu ala nabii. Sallu ala nabii. Sallu ala nabii. Kuna watu ambao wanakusudiwa kufanyiwa aidha kutolewa sadaka, yaani kutolewa kafara, ima kufanywa kuwa misukuli. Yaani kuna watu wamepigwa mihuri kwa ajili ya kutolewa. Hawa watu wenyewe kila siku wanaumwa na wanakwisha siku baada ya siku, lakini hospitali ugonjwa hauonekanaji, hawapo. Sasa hizi ni aina ya mihuri ambayo wachawi huwa wanawagonga kwa ajili ya kuwafuatilia kituo baada ya kituo, kuhakikisha huponi hata uende wapi. Ndio maana kuna aina ya maradhi ukipigwa wanasema mtoto wa maskini haponi. Tumsalieni Mtume.